Waigizaji kutoka Tanzania wamekwenda nchini Korea ya Kusini ambako nafikiri wamekwenda kwa ajili ya masuala ya kuangalia fursa za uigizaji. Unakumbuka Mheshimiwa Rais aliahidi kwamba kwenye safari zake angeweza kusafiri na waigizaji, na kwenye safari yake ambayo alifanya wiki kadhaa zilizopita huko South Korea alikwenda na baadhi ya watayarishaji wa filamu kutokea hapa Tanzania. Nakumbuka Lamata pia alikuwepo na wengine. So imekuwa ni zamu ya waigizaji kwenda huko, ambapo hapa kuna hizi picha wengi wameposti. Nimeona pia Uwoya, Getrude Mwita, Wema Sepetu wameposti, na kwenye hizi picha kuna Eliud Samueli hapa, namuona Irene Paul, Johari, lakini pia Steve Nyerere, Wema Sepetu mwenyewe, Idris Sultani, Gabo Zigamba na wengine wengi. So wote hawa wamekwenda huko kwa ajili ya nafikiri masuala haya ya kuangalia fursa za uigizaji, kujifunza pia Wakorea wanafanyaje kazi zao na mambo kama hayo. Uwoya kwenye moja ya posti zake ameandika, mapema ya leo mwana mheshimiwa mwenye dhamana ya ubalozi nchini Korea na watu wake wenye moyo wa shukrani katika ziara chanya, hashtag wakati ni sasa. So asilimia kubwa wengi wameshare hii caption moja. Hata ukienda pia kwenye page ya Wema Sepetu ameandika caption hiyo hiyo. Getrude Mwita naye ameshare picha hizi na kuandika caption ile ile. Kwa hiyo wako huko kwa ajili ya kuangalia hizo fursa nafikiri za haya mambo ya uigizaji. Hawajaweka wazi nini ambacho kimewapeleka, lakini kutokana na ahadi ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, huu ndio utekelezaji wake. Tayari ameweza kutekeleza ndani ya muda mfupi sana, na kama unavyoona waigizaji wameweza kusafiri kuelekea huko Korea ya Kusini. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Mimi naitwa Chris Favors, nikukumbushe pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and